Naomba tusimame kidogo, tumekaa muda mrefu na Edmund ametupa vitu vizito. Kuna wengine wanajutia, wengine wanasikitika, wengine wamekasirika, kwa nini haikufundishwa muda mrefu. So nataka tufanye warm up kidogo ili tuwe fit kidogo. Naomba mgeukie jirani yako, uwe wewe na jirani yako mmoja, kwa mwe wawili wawili. Alafu kuna exercise kidogo nataka tufanye, unisikilize hapo. Okay, kama umeshampata jirani yako, nataka niangalie sasa, natoa maelekezo. Mmoja wenu aweke kidole hivi. Okay. Ehe, good. Alafu yule wa pili aweke mkono hivi, yani palm of your hand, kiganja chako kiwe juu ya hicho kidole cha jirani yako. Tumeshafanya eh? Alright. So nitahesabu 1 mpaka 3. Nikifika 3, naomba wewe ambaye umeweka kiganja juu shika iko kidole haraka sana. Alafu wewe ambaye umeweka kidole hakikisha umekitoa kidole kabla hajakishika. Okay? So naomba nihesabu. 1, 2, 2.5. Naomba tufuate maelekezo. Bado sijafika 3 jamani. Eh? Alright, naomba turudie tena sasa. Okay, tuwe tayari sasa. 1, 2, 3. Nani amefanikiwa kushika? Basi tuketi, baadaye tutarudia wale ambao waliweka vidole sasa waweke viganja. Okay, thank you so much. Kwanza nishukuru sana kwa uongozi kunialika na specifically Madam Tumaini. Najua tumekuwa in touch kwa muda kuona kwamba naweza kuja kwa ajili ya kushiriki. It's a privilege kuwa hapa na ninaamini kile ambacho tutajifunza kitaweza ku add value katika kazi zetu tunazozifanya. So hongereni sana uongozi na washiriki wote kwa ujumla kwa investment ambayo tumeweza kuifanya kuweza kushiriki kwenye tukio hili la leo. So kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Joel Nanauka na mimi ni certified life coach nikijikita kwenye kufundisha watu eneo la personal development. Kitaaluma mimi ni mhasibu kama ninyi. Nilifanya degree yangu ya kwanza kwenye uhasibu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ila siku practice, nilikimbia baada ya kugundua sio sehemu yangu sana. Kwa hiyo nilibadilisha kidogo mwelekeo. Kwa hiyo nafurahi kuwa na wahasibu wenzangu ambao wana practice pia. Ninaendesha kampuni inaitwa Africa Success Academy ambayo inajishughulisha kwenye mafunzo hasa corporate training, coaching pamoja na mentoring. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu 39 kwenye maeneo mbalimbali ya maisha na kujiendeleza kama nilivyosema kwenye elimu ya personal development. So kwa kwangu hapa leo naona ni privilege kubwa na theme nimeipenda sana, leading without a title, kuongoza bila kutumia cheo au bila kutumia nafasi. Na ametueleza kidogo kwa ufupi katika theme ambayo nilipewa, nilitwist kidogo ili iunganike vizuri na kile ambacho tunataka kukifanya. Kwa kama unaandika theme utaandika packaging yourself for success. Packaging yourself for success. Kwa sababu tunapozungumza integrity, tunapozungumza making promises, tunazungumza kujipackage, namna gani tunaweza tukajipackage kwa ajili ya mafanikio ambayo tunayataka katika maisha yetu. Kwa hiyo tunasema success ni more than what you do. Success is most importantly who you are. Mafanikio ni zaidi ya kile unachokifanya. Ndio maana watu wawili wanaweza wakawa wanafanya vitu vinavyofanana lakini wakapata matukio tofauti. Ndio maana huwa tunasema hakuna biashara nzuri wala hakuna kazi nzuri inayomfanikisha mtu, ila kuna mtu sahihi ndani ya kazi na kuna mtu sahihi ndani ya biashara inayofanyika. Kwa hiyo tunapozungumza generally ni kwamba tukiweza kujipackage vizuri sisi wenyewe tunaweza tukapata yale mafanikio ambayo tunayataka. Sasa from my experience, kuna aina za taaluma ambazo zinapata changamoto kubwa sana kwenye kujifunza, na hasa kujifunza masomo au vitu ambavyo haviko katika mfumo rasmi wa shule. Wa kwanza ni wanasheria, lawyers. Na simply ni kwa sababu tayari wameshaitwa learned lawyers. Kwa hiyo ni watu wanaojua tayari.
Wa pili ni madaktari, inakuwa ngumu sana kwa sababu wanaitwa kwa title yao, doctor. Watatu ni mainjinia, wahandisi, na wanne ni wahasibu. Kwenye experience yangu katika interaction, yani makundi ambayo ni taaluma ambazo zinapata shida sana kuwa na flexibility kwenye kupata maarifa yanayoweza kutusaidia kufanikiwa katika kile tunachokifanya. Na tafiti nyingi zimeshaonyesha kwamba tukishajifunza darasani tunapata asilimia ndogo sana ya kile ambacho kinatakiwa kwenye maisha yetu ili tufanikiwe kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tutaviangalia leo, sehemu kubwa ni yale mambo ambayo tunasema hatuyapati sana kwenye mfumo rasmi wa darasani, lakini ni ya muhimu. Sasa particularly tukizungumzia wanawake, what is happening to women around the globe au katika taaluma zetu. Taasisi moja inaitwa Special K huko nchini Uingereza ilifanya tafiti ikagundua kwamba katika wanawake 10 wanaoondoka duniani kwa maana ya kufariki, wanawake 8 wanaondoka wakiwa hawajatimiza malengo ya maisha yao. Wanaondoka wakiwa hawaja maximize potential ambazo wanazo. Manake wanaondoka na vitu ambavyo walitakiwa waweze kuvifanya, kuviishi na kuviaccomplish walipokuwa hapa duniani, lakini kwa sababu moja au nyingine walishindwa kuvifanya hivyo vitu. Kwa maana yake hapa tukihesabu pengine wanawake 10, in average kuna wanawake 8 katika 10 tulioko hapa leo, ni kwamba wasipofanya kitu cha ziada wataondoka wakiwa watu wa kawaida, ingawa tayari wana potential za kuwafanya wao wasiwe watu wa kawaida. Lakini katika makampuni 500 ambao wanaitwa Fortune's Company in the world, ni 2% tu ya makampuni duniani sasa hivi yanaongozwa na wanawake. Kwa maana yake unaweza ukaona ni kitu kimojawapo mwanamke kuwa smart, lakini ni kitu kingine kabisa mwanamke kupanda kwenye rank ya juu katika kitu anachokifanya, kwa sababu anahitaji zaidi ya competence, anahitaji kitu cha ziada. Baadhi yake tutaviangalia hapa leo. Sasa Harvard Business Review waliwahi kufanya utafiti wao na ambao waliuchapisha, uliofanywa na Dr. Jack Zenger na Joseph Folkman. Waliangalia wakagundua kwamba mwanadamu wa kawaida ili awe kiongozi mzuri katika field yake ana attributes 19 ambazo anatakiwa awe nazo. Waliofanya utafiti wakagundua in average wanawake wengi wana attributes in average 17. Kwa wanawake wengi wanazikosa mbili tu katika eneo la uongozi. Lakini cha ajabu kilichokuja kuonekana ni kwamba wanawake wengi wameshindwa kuwa viongozi wazuri au kufikia influence ya kuwa viongozi katika field zao kwa sababu ya deficiency mbalimbali. Na mojawapo ni kujiunderrate wao wenyewe, kujiona kwamba hawawezi au kujiona kwamba pengine hawana uwezo wa kuperform kitu fulani. Katika research ilionekana kwamba wanaume kikawaida huwa tunajirate 33% above our true ability. Wanaume tunajirate 33% above our ability, lakini wanawake wanajirate always below their ability. Ndio maana ni rahisi kwa mwanaume ambaye anaona kuna kazi imetangazwa ina vigezo 8 na yeye ana 4 aka-apply kazi. Lakini mwanamke akiwa na vigezo 8 akagundua na vigezo 5 anasema hii kazi is qualified. So hii ikathibitisha kwamba kuna kitu cha ziada ambacho mtu yote ambaye anataka kufanikiwa kwa kujipackage kwenye success, especially mwanamke, anatakiwa akifanye ili aweze kupata matokeo ambayo anayataka. Sasa ilikuja kugundulika kwamba wanawake wengi wanaanza kujiamini wakiwa na miaka 40. Yaani akishafikisha miaka 40 ndio anaanza kujiona, kuamini katika uwezo wake, kuamini kwenye ndoto zake, kuamini kwenye malengo yake, kuamini kwenye potential ambayo anayo. Sasa disadvantage yake ni kwamba anakuwa amebakiwa na umri mdogo sana wa kukaa katika kazi. Kwa maana yake labda pengine kama anafanya kazi mpaka miaka 60, anakuwa amebakiza miaka 20 ya kufanya kazi. Na hii inaendana sana na falsafa ya mwanafalsafa mmoja anaitwa Daniel Amen, ambaye alisema watu wengi sana wanapozaliwa mpaka wanapofikisha miaka 18 na kuelekea mpaka 39, huwa kila wanachofanya huwa wanajiuliza watu wataonaje, watu watasemaje. Kwa maisha anayoishi, nguo anazovaa, gari analoendesha, mahali anapokaa, anajiuliza tu watu watanionaje, watu watasema. Anakuwa na sensitive na other people's opinion.
Akishafikisha miaka 40 kuelekea miaka 59 anaanza kusema I don't care. Waseme wasiseme, shauri yao. Mimi nitavaa ninachotaka, nitasuka ninavyotaka, nitaishi ninavyotaka, haya ni maisha yangu. By the time anafikisha miaka 60 anagundua hakuna mtu alikuwa anafuatilia maisha yake. Kila mtu alikuwa busy tu na matatizo yake kwenye jamii na matatizo yake ya kifamilia. So wako wanawake wengi sana ambao ni wako sensitive na opinion za watu. Matokeo yake ni kwamba wanaishi katika kiwango cha chini, wakiishi katika kupendezesha watu wengine, wakisahau kupambania ndoto ambazo wanazo. Na ndio ule utafiti wa kwanza kwamba wengi sasa wanakufa wakiwa hawajatimiza, hawaja maximize potential ambazo wanazo. So kuna key areas ambazo ni muhimu kuziangalia unapotaka kujipackage kwenye area yako yoyote ile unapotaka kufanikiwa. Na kuna maeneo 7 ambayo unatakiwa uyaangalie, na nitapita kwa haraka haraka kwa sababu mengi tayari yameshazungumzwa kwa mapana katika hizi siku ambazo mmekuwepo hapa. Eneo la kwanza ni mental health, utajiri wako unaoambatana na akili. Kwa sasa hivi hili jambo limezungumzwa sana, na ukweli ni kwamba wako watu wengi ambao ukiwaangalia unaona wako sawa, lakini ukweli ni kwamba hawako sawa. Sasa lazima uwe mtu ambaye una take care of your mental health, kwa sababu value ya brain yako ndio value ya career yako. Ndio maana kwenye sensa huwa tuhesabu watu ambao wana mental disorder, kwa sababu sio resource katika nchi. Kwa maana yake nikishindwa kuweka uwekezaji mzuri kwenye ufahamu wangu na kutunza ufahamu wangu, kwa maana afya ya akili, kuna uwezekano mkubwa sana sitaweza kufanikiwa. Na hapa tunazungumzia issues za stress management na mambo yanayofanana nayo na emotional management kwa ujumla wake. Eneo la pili ni health, your physical health. Nimsikia Mama Zura aligusia hii kidogo wakati anazungumza hapa asubuhi kwamba ni muhimu ku take care of your health, kwa sababu malengo yote ulionayo yanabebwa na mwili wako. Longevity ni ya muhimu, umri wako wa kuishi ni wa muhimu katika kuhakikisha umekamilisha malengo yako. Na kitu ambacho ningependa nikukumbushe ni kwamba usipojijali, possibly hakuna mtu atakayekujali. Kuna wakati nilifanya utafiti wa kuangalia watu ambao kwenye familia zao ni tegemezi, yani wanategemewa, aidha kwa sababu ni watoto wa kwanza au kwa sababu wamefanikiwa katika namna fulani ya kimaisha. Kwenye kila familia kuna watu wanainuliwa wakiwa kama ni nguzo za hizo familia, na mara nyingi wanainuliwa kupitia vipaji, au watapata elimu zaidi ya watu wengine, au watafanikiwa kwenye eneo la kifedha zaidi kuliko watu wengine. Watu hao ukiwachunguza, wengi wao huwa waishi muda mrefu, na sababu ni moja tu, ni kwa sababu anabeba mizigo mikubwa kwa muda mrefu, akiamini kuna siku atakuja kupumzika au ataambiwa na ndugu zake apumzike, na anakuja kugundua hakuna siku mtu yote anamwambia apumzike. Huwa anaambia watu, the problem of being a lion in the jungle is that no one will ask you in the morning how are you doing. Ukiwa simba katika mwitu, hakuna mnyama mwingine anamuuliza simba unaendeleaje, kwa sababu huwa tunaamini simba haumwi, simba hachoki, simba haishiwi nguvu, simba hana matatizo. So if you are the strongest person in your family, hakuna mtu atapata muda wa kukuuliza unaendeleaje afya yako. Hakuna mtu atakuuliza kama umefanya check up. Hakuna mtu atakuuliza ulimwambia jana unaumwa, utashangaa nobody make a follow up, kwa sababu wanaamini wewe ni mtu imara na mtu hodari. Matokeo yake ni nini? You'll spend a good time of your life kwenye investment ya watu wengine, alafu utagundua wewe huja invest kwako, na muda unapohitaji watu wengine hawatajitoa kama wewe ulivyojitoa kwako, alafu utalaumu na kulaani. Sasa the problem sio za kwao, problem ni ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu human beings are selfish. Ndio maana sio kila unayemfanyia kitu chema utarajie na yeye atakufanyia kitu chema. Sisi wote hapa tuna selfish nature. Ndio maana picha za hii tukio zikitoka, ukitumia group photo, picha ya kwanza kuangalia itakuwa ni ya kwako kwenye ile picha. Kama umetokea vizuri utaiposti bila kujali mwenzako mdomo umekaa pembeni. That shows human beings we are selfish. So watu wako hivyo. Kwa hiyo if you don't take care of your health, no one else will take care of your health. Usipopumzika, hakuna mtu atakupa nafasi ya kupumzika. You need to make yourself a priority when it comes to physical health. Eneo la tatu ni personal growth, kujikuza we mwenyewe katika maarifa na ujuzi. Tafiti zinaonyesha kwamba kwa sasa hivi half life ya knowledge ni miaka 2.5 mpaka 3.
Chochote ambacho unakijua sasa hivi, baada ya miaka 2 mpaka 3, pengine kitakuwa obsolete au kitakuwa kimepunguza thamani yake sana. Uwezo wako wa kujiongeza katika maarifa ndio ambao unakufanya uwe relevant katika kazi unayoifanya. Ni hatari sana kama mara ya mwisho kusoma kitabu cha kujifunza ni pale ulipofanya mtihani wako wa mwisho. Maana yake if you don't grow in personal development, unahatarisha relevance yako na value yako katika kitu unachokifanya. Watu ambao wanategemea experience peke yake na traditional ya kufanya vitu huwa hawaleti matokeo makubwa sana. So you need to set time aside. Namna gani unaweza ukaimprove personal development yako. Na in average tunasema mtu ambaye anataka kufanikiwa at least atenge 30 minutes to 1 hour daily za kupata kitu kipya cha kujifunza. Kwa sababu in average human being ambaye anataka kukua at least anasoma kitabu kimoja cha personal development kwa mwezi. So that can be seen as a small, but over a period of time difference yake ni kubwa sana na mtu ambaye ajisomei au aongezi maarifa katika kile ambacho anakifanya. Eneo lingine ni your environment. As environment tunazungumza both social environment, tunazungumza physical environment. Chochote ambacho kinakuzunguka huwa kina madhara kwenye maisha yako. Kina madhara kwenye maamuzi unayofanya, kina madhara kwenye vision ulionayo, kina madhara kwenye kujiamini uliko nako. Kuna watu wengi leo ambao kwa sababu ya mazingira waliokulia hawawezi kuwa na dream kubwa kwenye maisha yao. Ndio maana leo ukimtafuta mtoto aliyoko kijijini ambaye hajawahi kufika mjini, pengine ndoto kubwa atakayokuambia, atakwambia nataka nimiliki bodaboda. Siku ukimleta mjini ataanza kuchange vision, kwa sababu environment ina influence the kind of vision you have. Juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja akaniambia, mimi kwa sija kufika Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza nimefika Dar es Salaam ni siku nilipokuja chuoni. Alikuwa amekuja kusoma ardhi. Miaka yake yote amesoma huko Mbeya na ni kijijini mpaka sekondari. Akasema dream kubwa niliyokuwa nayo ilikuwa ni kuwa dereva wa lori. Ndio dream kubwa alikuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alikuwepo pale kijijini ambaye ni dereva wa lori na alikuwa anasimulia anavyosafiri kwa lori kwenda mataifa mbalimbali ya jirani. Kwa akajua na yeye akiendesha lori atakuwa hivyo. So mazingira unayo interact nayo huwa yana affect sana mambo ambayo unayaona na vitu ambavyo unaviamini kwenye maisha yako. Lakini eneo lingine ni relationship, mahusiano na watu. Mtu yote ambaye unakutana naye anakuathiri either negative or positive. There is no neutral interaction with people. Kuna watu leo misimamo ulionayo ni kwa sababu ya aina ya watu ambao ulikutana nao. Kuna watu leo kukata tamaa uliko nako ni kwa sababu ya aina ya watu ambao ulikutana nao. Kuna watu inspiration ambao unayo ni kwa sababu ya aina ya watu ambao umekutana nayo. Human energy is contagious, huwa inaambukiza. Ndio maana ukikaa na mtu ambaye ni toxic, mtu ambaye kila wakati anazungumza kukata tamaa, kushindwa, kulalamika, hautahitaji kujifunza na wewe kulalamika. Na wewe ghafla tu utajikuta umeanza kulalamika. Unaamka asubuhi unaanza kulalamikia mawingu, upepo, jua, unajikuta tu uko hivyo kwa sababu tayari umeshajifunza. Kuna siku moja nilikuwa nasoma kwenye Instagram, mtu mmoja akasema tayari nimeshakunywa chai nimeshiba, sasa ngoja nitafute mtu wa kumlaumu. So utajua wakati gani ume catch up the energy and feelings of doing that. So people you're hanging around matters a lot in your life. Wanasema if you hang around 5 broke people, just know you are the sixth one. Kwa hiyo ukihang around, kwa sababu research by Jeff Olson inaonyesha kwamba wewe ni wastani wa watu watano ambao wanakuzunguka. Kwa sasa hivi nikikuuliza who are your best 5 best friends, rafiki zako watano bora unaowajua wewe my best friend wako, wakague. Na ili mimi niliposoma miaka hiyo iliyopita nilijifunza hii, nikafanya ka research kidogo, nikaona ina ukweli sana kwamba wastani wako kwenye maisha, I mean maisha yako level yake ni wastani wa watu watano ambao wanakuzunguka. In terms of opportunities utakuwa nazo, in terms of thinking capacity, in terms of connection utakazokuwa nazo, in terms of financial ability utakayokuwa nayo. Na mimi nilifanya exercise kwenye finance. Nikachukua watu wangu watano, nikamuuliza kila mmoja monthly how much do you earn? Nikapata za kwao, nikajumlisha, nikatafuta average. Average haikucheza sana mbali na kipato changu cha wakati huo cha mwezi. Kwa hiyo angalia rafiki zako. Ndio maana wanasema if you are the best in a group, it's also time to leave. Ukijiona kila siku ndio unakopwa, sio swala kuchekelea. Maana umezungukwa na watu ambao wanakuvuta chini badala ya kukupush kwenda juu. So you need to expand the territory of the people you are interacting with. Kwa sababu kila mmoja wetu hapa ana limiting beliefs, mambo ambayo haamini kama anaweza kufanikiwa. Na hatujui wakati gani tulia catch hayo mambo. Na ziko authority figures kwenye maisha yetu ambayo Huwa wanatuingizia misimamo na vitu ambavyo tunaviamini throughout our lives. Wa kwanza ni wazazi wetu. Kuna wengi hapa ukiangalia pattern ya maisha yako inafanana sana na wazazi wako, na usipofanya marekebisho, maana yake kile unachokiona kwa wazazi wako ndio yatakuwa maisha yako na ndio yatakuwa watoto wako, kwa sababu kwenye kila familia lazima atokee mtu ambaye atabadilisha pattern ya familia yake ambayo namna walivyoishi. So wazazi wetu wametu influence tunachoamini, wametu influence tunachokiona, wametu influence misimamo yetu pia. Kuna watu leo hawajiamini simply kwa sababu waliwahi kudharauliwa na wazazi wao. Kuna watu waliambiwa wewe ni boga tu, kwanza wewe hatukukutarajia, tulishangaa tu ghafla umezaliwa. Kuna watu walikataliwa pengine na baba yao, mpaka leo hiyo impact ipo katika umri wao mkubwa. Shekutana na mtu mmoja na miaka 40 ambaye anasema kinachomtesa sasa hivi ni kwa sababu aliwahi kumtafuta baba yake, alipofika kwa baba yake, baba yake still akamkataa. Kwa hiyo ameona kama dunia nzima imemkataa, anajiona kama vile hana thamani. So it is important to find out vitu gani ambavyo vimekushape wewe wa leo. Kuna watu ambao hawajithamini si kwa sababu hawathaminiwi leo, hawajithamini kwa sababu hawakuwahi kuthaminiwa na wazazi wao. Research inaonyesha kwamba mtoto mdogo anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 5 huwa anakuwa ameambiwa neno hapana, acha au hauwezi na mama yake mara 40,000, na anakuwa ameambiwa neno ndio au unaweza mara 5,000. Kwa anakuwa ameambiwa neno negative mara 8 zaidi kuliko alivyoambiwa maneno positive. Na hapa sisi ni mashahidi, watoto wetu kule nyumbani ni mara ngapi tumekaa nao na kuambia kwamba wewe utakuja kuwa mtu mkubwa? Ni mara ngapi tumewaambia na kuamini sana, your future is bright. Ni pale tu akishika pochi yetu tunamwambia acha, akishika glasi acha, akishika funguo acha, akishika simu acha. Anakuwa akiamini kwamba yeye ni mtu ambaye hayuko accepted. Sasa ni kitu kidogo, lakini kinakuwa built up kwenye subconscious mind. Na wako watu wengi ambao suffering ambazo wanakutana nazo leo ni kwa sababu ya authority figure ya wazazi. Lakini wa pili ni walimu wako. Kuna mambo mengi ambayo walimu wako walishia kukuambia ambayo mengine uliyaamini na mengine ni subconscious, hukutaka kuyaamini, lakini yanakuathiri mpaka leo. Kuna watu kilichowafanya wasijue hesabu darasani ni kwa sababu tu mwalimu aliwaambia tu kwamba yani wewe na hesabu ni mbingu na ardhi, jaribu mambo mengine. Mpaka leo they don't believe that they can do well kwenye mathematics. Kwa hiyo whatever mwalimu wako alikuambia kinaweza kikawa kina part. Kwa hiyo lazima uundo hivi vitu kadiri unavyo umri wako unavyozidi kwenda. Wengine ni kazini kwako. Kuna watu wameathirika na maneno na mabosi wao. Kuna watu tangu kazi yao ya mwisho baada ya kuwa fired au kuwa terminated hawajawahi kujiamini tena kama wanaweza kufanya vizuri. Kuna watu walifukuzwa kwa aibu, kuna watu walikuwa terminated kwa kuambiwa hawana competence, na mpaka leo kile kitu ingawa ni cha miaka mingi sana, lakini bado kimeendelea kuwa na madhara na athari katika maisha yao. Na mwingine ni viongozi wa dini. Tunasema we believe so much in our religious leaders kiasi kwamba chochote ambacho wanatuambia most of the time we take it as a command from God. So it is important to know what you believe and whom you follow with your faith, kwa sababu wana mantiki ya kubadilisha kabisa hata uwezo wako wa kufikiri. Mnafahamu kilichotokea kwa Mackenzie Kenya, right? Yes. Mnafahamu akina Kibwetele, what happened, right? So it is very important to be conscious of your faith and your belief. Nashukuru amegusia hapa Edmund kwenye issue of faith na finance, right? Lakini last ni ya tano ni partners wako au partner wako au ningesema spouse au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kuna wanawake wengi sana ambao kilichoua ndoto zao za miaka mingi ni kwa sababu tu hakuna mtu aliwaamini, hasa watu ambao ni mapartners wao. Kuna story moja nilisha kusoma ya dada mmoja anaitwa Deb Makomba ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa vitabu, na baada ya kuolewa mume wake akamwambia hawezi hiyo kazi, hakuwa anamuona kama anaweza kufanikiwa kwenye hilo eneo. So what she did, akaamua kuachana na hiyo ndoto, lakini every time hiyo ndoto inapiga kelele ndani yake kwamba ninao uwezo na hii ndio passion yangu. Siku moja usiku akiwa wamelala na mume wake, akaanza kulia usiku. Akaanza kulia, mume wake alipomuuliza akasema, nalia kwa sababu naona umri wangu unakwenda, alafu ndoto yangu haijakamilika na naona kama vile naenda kuipoteza. Mwanzo akamuuliza ndoto gani? Akasema nataka kuwa mwandishi wa vitabu. Akamwambia nishakwambia you cannot do that. Chagua kitu kingine nitakusupport. Akasema naomba unipe hata 1 year nijaribu. Nikishindwa it's okay. Kwa hiyo mume wake kwa kejeli tu akamwambia jaribu, lakini najua utafeli. Kwa hiyo akanunua typewriter, akawa akimaliza kazi za nyumbani watu wameenda kulala, anaanza kuandika. Baada ya mwaka akafanikiwa kuandika kitabu chake cha kwanza. Alipokipeleka kwa publisher wakakipenda sana. And the next year kitabu chake kilipozinduliwa alifanikiwa kuwa New York bestseller.
Akauza more than 1 million copies ya hicho kitabu. Baada ya miaka 5 alifanikiwa kurelease vitabu vitano ambavyo vilichezewa movie ya hivyo vitabu, kiasi ambacho alikuwa anaingiza pesa nyingi mpaka akamwambia mume wake, unaweza kustaafu sasa, naweza kukulipa pesa yote ambayo unaitaka kupitia hela anazoingiza kwenye movie na vitabu. So my point is, what if ange accept kwamba hawezi? Maana yake angeenda kaburini akiwa na uwezo mkubwa ambao ungeweza kupotea. Ndio maana Dr. Myles Munroe aliwahi kusema, sehemu tajiri zaidi duniani sio kwenye visima vya mafuta vya Saudi Arabia, wala sio kwenye machimbo ya almasi ya Afrika Kusini au hapa Tanzania, wala sio kwenye mbuga za wanyama. Sehemu tajiri zaidi duniani ni kwenye makaburi, kwa sababu wako watu wengi ambao walikufa na ndoto zao, walikufa na maono yao, walishindwa kuyatekeleza, yakaondoka. Passion yangu na call yangu kwa kila mmoja hapa ni kwamba wewe usiwe sehemu ya watu ambao wataenda kuongeza utajiri kule. Hakikisha na jiamulie, you package yourself for success, kiwango ambacho by the time unaondoka hapa duniani useme kwamba I have accomplished all my dreams and I've lived my mission on earth. Kwa hiyo relationship has to be intention. Lazima uamue kutengeneza aina fulani ya mahusiano ambayo yana add value katika kile unachokifanya. Na eneo lingine ni finance ambayo sitazungumzia kwa sababu tayari limeshaguswa kwa kiwango kikubwa sana. Na eneo la mwisho ni career. Career ni unataka kufika wapi? Unataka kuwa nani? Unataka kuachieve nini? Career talks of professional brand. Jina lako likitajwa linatakiwa liwakilishe nini? Unajua kila ambaye unamuona amefanikiwa kwenye eneo lake, jina lake linawakilisha jambo fulani ambalo ndio tunaita brand. Ambapo simply brand is what people speaks about you when you are not in the room. Tukiondoa watu wote kwenye chumba, tukaanza kuwauliza kuhusu wewe, kile wanachokisema kuhusu wewe ndio brand yako. Kwa kwenye familia kila mtu ana brand yake. Kuna watu wanajulikana brand zao, wanakopa ndugu sana, ile brand yao. Ukiona simu unasema ehe, sio nini hapa kinatokea. Kuna watu wanajulikana ni watu ambao washiriki matukio mengine, that's their brand. Kila mtu ana brand yake. Ukija kazini kila mtu ana brand yake pia. Sasa brand has to be created intentionally. Lazima niamue kwamba kwenye career yangu nataka kujenga brand ya namna gani, kwa sababu value yako haiko tu kwenye technical expertise ulionayo, value yako iko kwenye brand pia. Na sisi ni wahasibu hapa tunafahamu kwamba kwenye balance sheet za kampuni pia kuna kitu kinaitwa goodwill sometimes, ambayo maana yake ni thamani ya jina ambalo au brand ya hiyo kampuni ambayo imeweza kuitengeneza. So na wewe pia you can leverage on your brand. Sasa lazima iwe intention. Lazima niseme kwamba mimi jina langu linapotajwa nataka liwakilishe 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi nikikuuliza hivi jina lako likitajwa linawakilisha nini? Maanake hiyo ndo promise ambayo umeitengeneza wakati mwingine bila wewe kujua au kwa kujua pia. Is the promise you are giving us. Kwa hiyo kuna watu wakisikia jina fulani anasema ah, huyu muuza chapati maarufu. Inajulikana hivyo. Anasema huyu anapenda sana kusaidia watu. Huyu ni very social. Right? So it's a brand. So kwenye key area mojawapo ambao unatakiwa ujipackage for success ni kuamua kwamba wewe jina lako likitajwa huwa linawakilisha nini. Hebu mgeukie jirani yako hapo kidogo. Alafu muulize hivi jina lako likitajwa linawakilisha nini? Yes, kwa sababu kuna watu majina yao yakionekana mahali watu vichwa vinaanza kuuma. Wengine wakionekana mahali ni stress zinaanza kuonekana. So you have to be intentional on how you create your brand. Alright. So kwenye package for success ni lazima pia ujitambue, ufahamu, especially hichi kitu ambacho kinaitwa your color. What is your color in terms of psychology and profession? Na nitaenda haraka haraka, lakini wakati nasema nataka ujiangalie huko group gani, kwa sababu group ambalo upo huwa linaweza lika affect sana namna unavyo interact na kubehave mbele za watu. Lakini pia kwa kuelewa groups za watu wengine itakusaidia kuleverage mahusiano yako na watu wengine, na utakuwa effective sana kwenye kufanya kazi na watu wengine. Wa kwanza ni watu ambao tunawaita blue in color. Blue in color ni watu ambao sifa zao mojawapo ni kwamba wako emotionally driven. Na leo nafikiri igusiwa mambo ya emotional intelligence. Okay? So wako emotional driven. Hao ni watu ambao wanaendeshwa na hisia. Ni watu ambao mara nyingi wanapenda amani. Hao ni watu ambao hata ukiwakosea wao ndio wanakuwa wa kwanza kuja kutafuta suluhu. Wanasema, I say, naomba tukae chini tuongee tuyamalize. Huwa hawapendi migogoro, hawapendi kuwa katika tension, hawapendi kugombana na watu. Lakini pia wako enthusiastic. Ni watu ambao wamechangamka, ni watu ambao wana hamasa kwenye maisha yao, wako creative pia na wana sympathy, wanaweza kuwa na huruma juu ya watu wengine. Ukiwa na mtu ambaye ni blue, mara nyingi wanatengeneza connection na watu wengi sana. Watu blue huwa wanapendwa pia kwa sababu huwa wanajali sana watu wengine. Mtu blue ukimwambia nimeshindwa kuja kazini leo kwa sababu mwanangu alikuwa anaumwa, utasikia baada ya siku mbili anakuuliza yule mtoto wetu anaendeleaje. Wanajali watu wengine, wana hisia za watu wengine, wanapenda kushiriki, wanapenda kuonekana wema. Lakini pia changamoto yao ni kwamba kwa sababu hawataki kuonekana wabaya, mara nyingi wao hawana misimamo sana. Kwa hata kama wanajua nani amekosea, ukiwauliza hii peni nani alichukua hapa, hata kama aliona aliyechukua atakwambia ilikuwepo hapa lakini imepotea potea, sijui imeenda wapi. Hao ni watu ambao tunaita blue collar. Wanapenda kuwa na mazungumzo most of the time. Ukiwa nao they cannot miss a topic to talk about. Ukiwa nao ofisini wanazunguka kila department, wanajulikana kila mahali. Wanamjua kuanzia mlinzi, mfagizi mpaka director. Kwenye kikao asubiri afikirie mara mbili. Wakiuliza tu nani mwenyekiti, ananyosha afu baadaye ndo anafikiria hivi nilikuwa nataka kusema nini. Hao pia ni watu ambao wako kwenye blue. Ni wazuri kwenye kutunza mahusiano, wanaweza kuweka watu pamoja. Ukiwa nao kwenye group ndo kila siku wanasema hivi mtoko wa mwezi huu ni wapi? Tunamtembelea lini yule aliyejifungua? Hao ni watu ambao wana cohesion. Tunao kwenye familia, tunao ma classmate wetu, tunao pia makazini. Ni watu muhimu kwenye jamii zetu pia. Wanapenda kusalimia kila mtu. Au ukiwa unaenda nao mahali ujiandae kusubiria, kwa sababu wanasalimia kila mtu, atakusubirisha wewe. Kama ndo mmeenda kanisani mmeshatoka, ukiwa na haraka nenda tukasubiria, kama ni kwenye gari au wapi, kwa sababu atasubiria mtu wa kwanza mpaka wa mwisho. Pia kwenye harusi the same, wanapita kila meza anasalimia watu. Wa pili tunaita gold. Okay? Kwa nataka ujiangalie pia kwa sababu ina affect pia namna unavyo interact na watu. Gold ni watu ambao tunasema wako loyalty driven. Ni watu ambao wanapenda kufuata sheria na utaratibu. Hawa ni watu ambao kila mahali wanapoweka mambo yao wanataka yawe hivyo hivyo. Hawa ndio watu ambao nyumbani wakikuta kikombe kimehamishwa watakuuliza kikombe hapa kimehamiaje hapa kutoka hapa. Ukiingia kwenye chumba chao kila kitu kipo mahali panapohusika. Ofisini wanataka kufuata sheria. Ukiwaambia bana utu jamani tuanze utu, sasa sio utu. Kwani sheria inasemaje? Regulation inasemaje? Law inasemaje? Hawa ni watu ambao utu unafuata baadaye baada ya sheria kuwa imefuata. Ni watu ambao hawapendwi sana kwa sababu wanaonekana kama vile hawana hisia na watu. Lakini the good thing about them ni kwamba wako responsible. Ni watu ambao ukiwapa majukumu unaweza ukaenda kulala. Ukasema kabisa nimewapa majukumu naenda kupumzika, watayafanya. Blue ni tofauti kidogo, wenyewe ukiwapa majukumu wanapenda kufanya na kurudi, watakuuliza mara mbili. Gold, you can give them assignment, you go and sleep, kesho watadeliver kama ambavyo ilikuwa inatakiwa. Lakini pia wako appreciative. Ni watu ambao hawana shida kukuambia umependeza. Hawana shida kukuambia you look good. Hawana shida kukuambia ese pale umefanya vizuri. Blue ni tofauti. Blue wao wanapenda attention ije kwao. Kwa hiyo usipowaambia watakwambia hivi hujaona nywele zangu jamani, mbona tangu asubuhi uko kimya tu? You see? Lakini gold wao ni tofauti. Gold wao they can appreciate people, no problem about it. Hawa ukiwaangalia kwenye watoto wetu tunao wenye hizi personality kama nilivyosema, nyumbani utawaona na wengine mnaweza mkajiona katika haya. Orange. Orange ni short term driven. Ni watu ambao wa mlipuko. Orange unaweza ukauliza uko wapi? Niko nyumbani. Twende Kariakoo, nakuja. Afikiri mara mbili mbili. Ni watu ambao leo wataanza kufanya kitu hiki, kesho wakisikia kuna biashara nyingine nzuri watahamia huko. Kwa hiyo juzi uliwakuta wanauza mawigi, kesho utakuta wanauza dagaa wa Kigoma. Hawana shida kubadilisha biashara, hawana shida kuhama ofisi, hawana shida. Wao kwa wao ni watu ambao ni wa adventure. Wanapenda matukio, wanapenda kutoka. Ni watu ambao watakwambia kuna hili twende huku, kuna hili twende huku. Ni ngumu sana kwa mtu orange kutulia mahali pamoja. Ni watu ambao watakuwa wanatafuta tu sababu ya kuinuka inuka. Kwa watu ofisini unakuta akikaa hawezi kukaa muda mrefu. Utakuta akikaa kidogo ametoka, ameenda department nyingine. Hakuna anachoenda. Akifika kule anasalimia, mjambo jamani, nilikuwa tunawasalimia hatujaonana. Wakati asubuhi amewaona wakati wanaingia. Hao tunaita ni orange. Lakini pia wako very competitive. Wako very competitive. Ni watu ambao wanapenda kushindana hata katika mambo ambayo hayana msingi. Kwa anaweza akaja tu hapa akasema, we, mimi ndo nilikuwa kwanza kuona jua wakati nachomoza huko Victoria, Ziwa Victoria. Yaani hata mashindano ambayo hayana sababu yoyote ya kushindana, lakini yeye atapenda kuonekana kwamba ameshindana. Anapenda ushindi kwenye vitu ambavyo hata sio vya lazima. Wana spirit ya kucompete. Kwa wanapenda competition. Wakishindwa kucompete basi watatafuta vitu ambavyo wanajua kabisa hauna uwezo kupata ushahidi wa ushindi. Kwa hiyo atatumia hivyo. So wako, lakini pia wako impulsive. Ni watu ambao wanafanya maamuzi haraka ila pia wanabadilisha maamuzi yao haraka. Yaani maana yake kuwayumbisha sio kitu ambacho ni kigumu. Unaweza kuwayumbisha any time na anyhow. Wanaweza kukubali chochote wakati wote. Au hata kwenye point kwenye vikao sio kuwategemea sana. Kwa Kwa sababu unaweza wakakusupport kabisa, wakasema niko na wewe, niko na wewe. Baadaye akija mtu mwingine anasema mimi niko na huyu sasa, niko na huyu hapa. Ukimuuliza si ulinisupport, anasema wewe hukunielewa, mimi nilikuwa namaanisha hichi huko. Okay? So ni watu ambao hawako stable kwenye mambo mengi ya maisha yao. Kwa hata hapa Edmund ametufundisha hapa kuhusiana na investment. Hawa watu orange wanaweza wakaanza leo na share akanunua, baada ya wiki mbili anasema share nimeshagailisha, naenda kwenye bond, natafuta bond. Akitoka hapo kwenye bond anasema bond IC zinachelewa. Miaka 20 hamna. Hapa nilikosea. Narudi sasa kwenye nini? UTT, mtanitambua sasa. Mara nyingi wana maneno mengi lakini unakuta hawezi kufanya vitu. Na mara nyingi sio lazima wao wanajua vitu ili kuwa na confidence. Wanaweza kuwa na confidence hata hawajui kitu chochote. Lakini wanaweza wakakutishia sana. Unafahamu? Unaweza ukafikiri wao wanajua dunia nzima. Kwa sababu akiona picha ya New York anaweza akakusimulia mitaa ya New York hata kama hajawahi kufika. Wa mwisho ni green. Green ni watu ambao wako logical driven. Ni watu ambao wanaamini katika mawazo yao, ni watu ambao wanaamini wao wana akili sana, ni watu ambao wanapenda kufikiria zaidi. Mara nyingi huwa tunawaita independent thinker. Hao waga sio wazuri sana kwenye teamwork. Na mkiwa mnajadiliana vitu unasikia sasa nipe muda kwanza nifikirie. Nipe muda kwanza nifikirie. Au hata kama watu wote mmekubali, atakwambia mimi sasa hivi niko na nyie, lakini nipeni muda kwanza, baadaye nitakuja na mawazo yangu. Wanaamini katika logic zao, wanaamini katika mawazo yao. Lakini ni wazuri kwa sababu wako very focused. Wakiamua kufanya kitu wanafanya. Wakiamua kusimamia jambo wanafanya. Sio watu ambao utawakuta wanahamahama au wanayumbisha yumbisha. Wako very efficient kwenye mambo yao, wana ufanisi sana wakiwa kazini, lakini wako analytical. Huwa wanachambua mambo kabla hawajafanya. Ukimkuta green akifanya maamuzi, huwa wanachelewa kufanya maamuzi, na wakifanya maamuzi yao huwa wanayasimamia kwa muda mrefu. Orange ni tofauti. Orange wanaharakisha maamuzi, lakini pia wanaharakisha kuyatengua maamuzi yao. Kwa ukiwa kwenye mahusiano, kwa mfano unaanza mahusiano na mtu ambaye ni orange, ni tofauti sana na mtu ambaye ni green. Orange anaweza akaja kukuambia tu asubuhi tu ukakuta kwamba aise, mimi nafikiri tuko pamoja. Yaani hivyo simple namna hiyo. Ukamuuliza kwa nini, anasema kwa nini unaniambia good morning kwa herufi kubwa? Yaani sababu ambazo hazina sababu za msingi, lakini anaweza akaamua anytime mambo hayo. So, nataka ufanye ka homework kadogo sana. I understand kwamba unaweza ukajikuta kwenye group zaidi ya moja, lakini psychology inasema kwamba kuna eneo mojawapo katika manne ambayo ndio huwa default mode yako. Yaani hata ukaa sehemu zingine zote, lakini kuna sehemu ukikaa kidogo utarudi hapo. Yaani hiyo ndio default mode yako, ndio ulivyo hivyo, ndio makeup yako. Sasa hizi ni nature ambazo watu wanakuwa nazo. Tunazisema ili uweze namna ya kujua namna ya kuzimanage. Kuna rangi mojawapo katika hizi ambayo huwa una display zaidi kuliko rangi zingine. Na nafikiri what I will do, nitashare na Tumaini online exercise ya hizi color. Kila mmoja ajifanyie, ujijue. Unaweza ukafanyia spouse wako, unaweza ukafanyia watoto wako, unaweza ukafanyia wenzako kwenye department. Ukishajua ni rahisi sana namna ya kudili na mtu, kwa sababu utakuwa usumbuki kabisa. Utakuwa, kwa sababu ukiwa na orange atakudisappoint kila wakati. Kwa mfano, mtakubaliana kitu hapo. Kwa mfano orange hana shida na kuchukua appointment mbili ambazo muda unafanana. Yaani anajua kabisa hataweza, lakini atakwambia tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kesho ukimuuliza, aya, nilisahau. Hana shida kukudisappoint kwenye kitu cha muhimu, kwa sababu yeye kwake hayuko emotional. Blue is a different. Blue akiweka commitment ata pay the price ya kuhakikisha commitment yake anaipata, lakini at the expense of himself. So turn to your neighbor kidogo hapo. Hebu mwangalie jirani yako. Muulize, wewe unajiona wapi zaidi katika haya? Jadili naye na kwa nini anajiona kwenye hayo maeneo. Jaribu kumuuliza. Okay? Najua baadhi yenu mtakuwa mnasema bado niko confused na vitu kama hivyo. So, as I said, pengine utahitaji kufanya hiyo online assessment, lakini njia nzuri pia ni kuwauliza watu hasa wanaokufahamu. Mara nyingi watu huwa tunapenda kujipa sifa ambazo hatuna. Kwa hiyo njia nzuri pia ni kuwauliza watu, how do you see me? Namna gani unavyoniona? Wale watu wanaweza kukusaidia sana kukuelezea namna ambavyo upo. So, baada ya kujifahamu, maana yake ili ujipackage for success, unatakiwa ujue what sources of power do you use to rise up on the ladder. So kwa chochote unachokifanya kuna vitu vinaitwa sources of powers au bases of powers. So hao wataalamu French na Raven waliwahi kufanya utafiti wao, wakagundua kwamba kuna 5 sources of powers ambazo wanadamu wanazitumia kufanikiwa kwenye maisha yao ya kawaida. Nitaelezea kwa mapana, lakini kwa kuzimention, moja tunaita cohesion, Nyingine reward, legitimacy, referent pamoja na expertise power, right? So legitimate power ni ile nguvu ambayo mtu anaitegemea kwa sababu ya nafasi aliyonayo, seniority yake au authority ambayo anayo. Hizi slide ziko shared, so I think zitakuwa shared pia. Kwa hiyo you don't have to write everything, right? Unaweza ukaandika tu yale mambo ya msingi, mengine unaweza ukaacha kwa sababu utazipata pia. Kwa hiyo legitimate ni kwamba nategemea nguvu yangu inayotokana na nafasi yangu, either mamlaka nilionayo kama kiongozi ama senior. Unaposikia mtu anasema nimeshasema mimi ndio kiongozi hapa, nimeshasema mimi ndio boss hapa, nimeshaamua, maanake huyu mtu anatumia legitimate power. Sasa hii ina uzuri wake kwa sababu watu wataobey because they have to, hawana option, inabidi walazimike. Lakini the bad side of it ni kwamba hautapata loyalty ya watu, na mara nyingi mtu anayetegemea legitimate power akiondoka kwenye nafasi huwa haheshimiwi tena wala hana influence tena, kwa sababu kwa mujibu wa John Maxwell ni kwamba leadership is all about influence, nothing less, nothing more. Kwa mtu anayetegemea nafasi yake, kwa hiyo hata wewe unawezekana ndio chief financial whatever, ndio controller, ndio internal auditor, hiyo ni nafasi. Sasa kuna watu ambao wanategemea hiyo nafasi ndio itumike kama sehemu ya mamlaka au itumike kama sehemu ya kuwashawishi wengine. Sasa it's somewhere to start, lakini it's not somewhere you need to end, kwa sababu nafasi huwa inaweza ikaondoka na nafasi huwa ina limitation. You have a limit on how much you can influence people with your position. Kwa lazima uangalie other means of power. Nyingine tunaita reward. Reward ni nguvu ambayo inakuwa associated na uwezo wako wa kumpa mtu tuzo au wa kumpa mtu faida. Kwa mtu anapomwambia mtoto, kwa mfano, wazazi tunafanya sana hii kitu. Anamwambia mtoto, fanya homework nitakununulia pipi. Fanya homework nitakupeleka ukacheze. What are you using there is the reward power. Kwamba nina nguvu ya kukutunukia jambo fulani. Sasa hata kazini pia au kwenye profession zetu watu wana hizo powers pia. Mtu anajua kabisa kwamba nikibehave vizuri kwa huyu atanipa reward, pengine atanirecommend for promotion, atanirecommend for salary increment, atanirecommend for further studies, you see? So hiyo inaitwa reward power ambayo mtu anaweza akaitumia pia kui-undertake kama sehemu ya leadership yake ya kulead, lakini na yenyewe pia ina limitation yake, kwa sababu sio kila mtu anakuwa kumpa incentive kwa kutumia reward peke yake. Satisfaction ya mtu inategemea mambo mengi sana. Lakini ya tatu tunaita expert power, ambayo hii ni power unaokuwa nayo kwa sababu ya superior skills na knowledge on the subject matter. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kiufahamu juu ya eneo lako, mtaalam, tunapokuita mtaalam maana yake tunazungumzia pale ni subject matter. Kwa mtu anapozungumza, I say hapo usiniingilie, mimi ni mtaalam kwenye eneo hili, maana yake tunazungumzia subject matter. Na kuna watu ambao power yao hawana authority, hawana reward power, lakini the only thing they have is expert power. Dereva, I mean, mtengenezaji wa magari, mechanic, inawezekana ana elimu ndogo kuliko wewe. Wewe umesoma, una degree, pengine una masters, ni mtaalamu wa mambo ya accounting, you are certified public accountant. Yeye hajui hayo mambo, lakini gari yako inapoharibika, yeye ana hold kitu kinaitwa expert power. Kwa hiyo na knowledge yako atakwambia, mama, bila hichi kifaa kununuliwa hapa hii gari haiendi. Unamuuliza kifaa shilingi ngapi? 200,000. Unatoa 200,000 unampa. Kwa sababu gani? Is an expert in his area. Kwa hiyo yeye anakuinfluence wewe kupitia expert power. Kwa hiyo kuna watu ambao pia wanaweza kutumia expert power kama sehemu ya ku-influence leadership yao. Namba 4 tunaita referent power. Referent power ni power inayotokana na uwezo wako wa kupendwa na watu kwa sababu ya mahusiano ulionayo na watu. Kwa referent power huwa inakuwa gained, it is given by people. Wengine wanaita charisma in some sort. Okay? So ni ile nguvu ambayo inatokana na uwezo wako, kwa sababu ukiangalia kwenye leadership levels, level ya chini ni position, level inayofuata tunaita permission ambayo ina base kwenye relationship na watu. Level ya tatu tunaita production level ambayo inatokana na matokeo uliyoyapata kama kiongozi kwenye nafasi yako. Level inayofuata ya nne tunaita people development ambayo inatokana na uwekezaji uliofanya kwenye maisha ya watu. Na level ya tano huwa tunaita ni legacy au pinnacle ambayo inatokana na kitu ulichokifanya on your lifetime ambacho kina kudefine. So referent power ni nguvu inayotokana na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu umeinvest kwenye maisha ya watu. Umefanya kitu kinaitwa emotional Deposit. Watu wamekuwa loyal kwako kwa sababu wewe umeinvest kwenye maisha yako. Hii ndio wale watu wanasema kwamba I say bila fulani nisingekuwa hivi. Hii ndio watu wanasema yani mimi huyu ndo alinisaidia 1 2 3 4 5. Huyo mtu maana yake atakuwa loyal kwako, sio kwa sababu umempa reward, sio kwa sababu umempa kitu kingine chochote, kwa sababu umemsaidia kwenye people development au kudevelop as a person. Na nguvu ya tano tunaita coercive power. Sasa coercive power ni nguvu inayotokana na uwezo wako wa kuadhibu wengine. Una uwezo wa kutoa adhabu, una uwezo wa kuwafanya watu wa comply. Kwa hiyo mtu anaposema I say, ukiwa mvivu kazini, mimi nitakuandikia barua ya warning. That's a coercive power. Kwa kuna watu wanaheshimiwa na wana mamlaka kama viongozi just because of that. So, kwa nini nimesema hizo nguvu? Kwa sababu you need to find out the balance. Unapotaka kuwa a leader without title or position in some ways, maanake lazima ujue nguvu gani ambazo unazitumia. Sasa ukiziangalia zimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Moja ni tunazoziita position power. Kwa kuna nguvu ambayo unakuwa nayo kwa sababu ya nafasi yako. Alafu kingine huwa tunaita personal power. Sasa position power ndio kama niliyosema legitimate power. Kwa mfano mtu amesema this is our boss, this is our senior, this is our chief executive officer, this is our managing director. Amesema director, mkurugenzi amesema. Unaposema hivyo maana yake you refer to the position power ambayo inaambatana na hiyo ni reward, kwa sababu position inakupa nguvu ya kureward mtu, inakupa nguvu ya kuadhibu. Maana yake coercive power pia inaangukia chini ya position power. Lakini pia kuna resource power ambayo inaangukia chini ya position power. Kwa maana naweza nikaamua nani nimpe resource na nani nisimpe resource. Sasa upande wa pili unakutana na vitu vinaitwa person power, ambako ndio nataka kudwell hapa, kwa sababu naomba usikize sentence. In life you must have things that no one is able to take it away from you. Kama nguvu yako ulionayo ni kitu ambacho mtu mwingine anaweza akakichukua kwako, maanake you are not powerful. You need to have something that no one can take it from you. So if it is your gift, umeirefine gift yako, it's your gift. No one can take your gift from you. It's character. No one can take it from you. So kama ni expert in a particular area, no one can take it from you. Wanaweza wasikupende. Huwa nawaambia watu, unaweza ukamchukia mtu, lakini as long as an expert in his area, there's no way ukamwepuka. Kwa hiyo kwenye personal power, maana yake unatakiwa uinvest kwenye maeneo ambayo yanakufanya wewe uwe mtu ambaye ni indispensable kwenye area yako. Na area mojawapo ni referent power na expert power, kwamba jenga mahusiano na watu, lakini pia uwe expert kwenye area yako. If I have to tell you ni kwamba opportunities zote tunazotafuta kwenye maisha huwa ziko mikononi mwa watu. So the more good relationship I have with people, the more opportunities I'm going to get. Swali ni hili, leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi, wewe umetajwa kwenye jambo gani hapa duniani na ni watu wangapi wamekutaja? Umesha kujiuliza? Umetajwa kwenye nini leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi? Au for the past one week umetajwa wapi na umetajwa kwa sababu gani? Na akina nani wamekutaja? Hiyo ndio inajulisha acceleration utakao kuwa nayo kwenye kuachieve your goals. When your name is mentioned on the strategic places with the strategic people for strategic reasons, manake wewe tayari umejipackage vizuri kwa success. Ila kama jina lako linatajwa tu kwenye vikoba waliochelewesha marejesho, linatajwa kwenye ofisini ambao hawajaleta ripoti bado, kila kunakotajwa ni matatizo, jina lako linatajwa kutoka kwenye matatizo, manake there is a problem with it. Sasa hiyo unaweza kuicontrol kwa sababu ni wewe ndio unatakiwa ubuild kwenye hicho kitu, kwa sababu it is your personal power. Na hapo ukiangalia nyingine ni information and connection power. You need to be informed. Kama nilivyosema kwamba half life of knowledge ni 2.5 years and 3 years. So how do you showcase your ability? Unaonyeshaje uwezo wako? Kwa sababu ni kitu kimojawapo kuwa na uwezo, lakini ni kitu kingine kabisa uwezo wako kuonekana. Kwa taarifa yako, kuna watu wana vipaji vya kucheza mpira ambao wangeweza kucheza Ulaya, lakini wamefia kule Tukuyu because nobody knew them, nobody saw them. Why? Kwa sababu ability ambayo haijaonekana haina faida kwa mtu. Manake if you are good at something but nobody knows about it, is as good as you are nothing.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima nijue how do I package myself ili kile nilicho nacho, zile power nilizo nazo niweze kuzionyesha au kuzidisplay. So kuna vichache ambavyo ningeweza kuvisuggest. Ya kwanza, unaweza ukafanya kitu kinaitwa professional writing. Maandiko yako yana represent value yako katika watu wanaokusoma. Sasa na nyie ni wataalamu zaidi kwenye area yenu, kwa hiyo inaweza ikawa professional writing in terms of publishing maybe a paper or something like that. Lakini you can narrow it down to be a professional writing hata katika mitandao ya kijamii ambayo unaishi, ambayo uko nayo. So we ni mtaalamu wa mambo fulani hivi, hauna kitu cha kutufundisha kinachohusiana na taaluma yako? Hauna kitu cha kutuambia kinachohusiana na taaluma yako? So the more you write about what you know, the more people take you as an expert in that area. Kwa hiyo kwenye magrupu isiwe tu kuforward tu peke yake, lakini find a way to package yourself as a professional, as an expert, kwa kushare vitu ambavyo ni relevant na watu wanaweza wakavihitaji. So that's one way of showcasing your ability. Lakini jambo la pili ni kufanya contribution kwenye meetings. Na hapa research pia zinaonyesha wanawake wengi hawaongei kwenye vikao. Kukaa kimya sio hekima. Ni hekima tu kama utaweza kukaa kimya maisha yako yote, lakini kuna siku lazima utafungua mdomo. Na wanasema the moment you open up your mouth, you tell the world who you are. So make significant contribution, especially in strategic meetings. Now how do you do that? Usiende kwenye meeting bila kujua agenda. Usiende kwenye meeting bila kujiandaa. Sometimes it might not be a rocket science. Sio kwamba unaongea kitu cha ajabu sana, lakini when you know what is going to be spoken, manake utajua kitu gani unaweza kuongea. And let me tell you, yoyote ambaye huwa anatoa contribution significant kwenye meeting huwa anakuwa considered kwamba ni mtu very professional. People tend to align their values to people who speak well in meetings. Kwa hiyo ukipata opportunity ya meeting, hakikisha kwamba unajipackage vizuri na una offer contribution. Acha ile habari ya kwamba na mimi naunga mkono, na mimi naunga mkono. Na mimi ndio hiyo nilikuwa nataka kusema. Naambia una jambo la kusema? Sasa na mimi ndio kama alivyosema, tuko pamoja kwenye hili jambo. Ndio hivyo nilivyokuwa nataka kuongea. Huwezi ukawa ni mtu wa kuunga mkono tu. Package yourself in those meetings. Is the place to showcase your abilities. Right? Number 3, volunteer. Volunteer. Kama kuna jambo ambalo linahitaji watu wa kujitolea, find a way of volunteering yourself. Angalia namna ambavyo unaweza ukajitolea. Na hapa naomba ni stress kitu kimoja. Sio kila kitu cha bure unachokifanya hakina thamani. Kuna tofauti sana cha kitu ambacho ni free na kitu ambacho is not valuable. There are a lot of free things you can do, but they are valuable. So sio kila kitu unachojitolea kufanya bure hakina maana. No. Kuna vitu vingi unaweza ukajitolea vya bure lakini vina thamani ndani yake. So volunteer when you have an opportunity to do so. Na wakati mwingine sio lazima kiwe kitu kikubwa cha kujitolea. Wakati mwingine tu you're in a meeting or in a gathering, wanasema tunahitaji mtu wa kujitolea kufanya jambo fulani. If you see that's an opportunity ambayo itakuburden, just show up, kwa sababu you have to be in people's minds for you to be remembered when the opportunity comes. Number 4, offer specific advice to your superior. Boss wako yule ofisini, boss wako ambaye uko naye au mtu ambaye amekuzidi. Find an opportunity to offer an advice. Uwe mtu ambaye unaweza ukaangalia kitu gani kinachomtatiza au priority yake iko kwenye maeneo gani. Kaa chini, tengeneza advice. Wakati mwingine hata unamwandikia tu, kuna hili jambo nimeona ulikuwa ukilisema, lakini nimefuatilia nikaona this is the best way we can do it. Au ukamfuata ukamwambia nataka nizungumze kuhusiana na hili jambo fulani. Talk to your superior. The more you identify yourself as a consultant attitude, ukiwa na consultant attitude, ku offer advice, maana yake kile itakapotokea jambo, akitaka kushauriwa, akitaka kutuma mtu, akitaka mpe mtu opportunity, your name will be coming at the top. Atakuwa akiwaza tu anasema huyu nafikiri anaweza akaniwakilisha sehemu fulani. And that's how you showcase your ability, right? Number 5, attend strategic professional gathering kama hii ambayo umeifanya. Na hii jipangie. Jipangie kwa mwaka mimi nitahudhuria mikutano idadi fulani. Kwa mwaka nitahudhuria kwenye hiki na hiki na hiki na hiki. Nia ni nini? Kwa sababu kila unapo attend huwa unatengeneza network mpya ambayo uko nayo. Na your network huwa ina determine sana your net worth.
Aina ya watu wanaokuzunguka inategemea sana na aina ya watu na thamani ambayo utaibeba. Kwa taarifa yako ni kwamba leo ukiattend mkutano wote high level, watu wote ambao utakutana nao kwenye mkutano watakuchukulia wewe kwenye hiyo level ulioko. Ndio maana naambiaga watu, the easiest way to get a contact or a number of someone you admire, tafuta mkutano anaohudhuria, lipa gharama ya kuhudhuria. Kwa sababu ukihudhuria ukakutana naye pale Serena kwenye huo mkutano, mkikaa pamoja meza hii na hii, ukienda kumuomba namba, hana shida, atakupatia, anajua wewe ni mwenzako. Sasa wewe umetoka zako huko, yani hajui hata umetokea wapi, naomba namba yako, anaanza kushangaa, huyu anataka kuniteka au anataka kufanya nini, au anataka kuniomba hela huyu. So the easiest way is attend professional gathering. Utakutana na watu pale wenye vyeo vikubwa, wenye majina makubwa, ukikaa nao mnaongea, mko kwenye cocktail, mnapiga story na nini, naomba business card, atakupa business card, something like that. Inakuwa very simple kwa hiyo kupata kitu ambacho unakitaka. Mtu ambaye ulikuwa unamtafuta miaka na miaka, badala ya kumwendea tu inbox kila siku, natuma inbox ajibu, sio nafanya nini. Just find a simple connection like that. Ukipata hiyo, kwa sababu hawezi mtu akakukuta kwenye mkutano mkubwa akakuchukulia ni mdogo. Akikukuta kwenye mkutano mkubwa au gathering kubwa, anakuchukulia kwenye hiyo level. Kwa hiyo hataona kabisa kwamba ni msumbufu. Very easy, anaweza akakupa appointment very fast. Akwambia, "Tomorrow come in my office, let's talk." As simple as that. So gharamia, wakati mwingine is expensive, utahitaji kulipa pesa, lakini kumbuka pesa unayolipa kwa connection sio wastage, is an investment. Ni investment unayoiweka kwa ajili ya future yako. So lastly, what are the key skills you need to invest in? Unapojipackage for success, kuna skill chache ambazo nimezipick ambazo nafikiri ukiwekeza kwenye hizo zinaweza zikakusaidia sana. Number one, nimegusia kwa sehemu, inaitwa networking skill. Networking skill. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwajua watu na kunetwork na watu. Ukitaka kujua kwamba wewe kama una network au una connect, angalia siku unapopata shida. Hapa nikimuuliza mtu hapa, let's say leo umepata changamoto ya ugonjwa, Mungu aepushe mbali, lakini for example, then unahitaji milioni 5 ya haraka sana. Hebu fikiria kwenye akili yako, utamwomba nani na nani ambaye una uhakika atakupa? So ukitaka kujua kwamba either una network au unajuana tu na watu, ni kwamba watu unao network nao, maana yake there's a flow of value between the two sides. Kuna value inatoka kwako inaenda kwao, na kuna value inatoka kwao inakuja kwako. Hao ndio watu ambao tunasema ume network nao, au kwa lugha nyingine ume connect nao. Ni watu ambao tayari wako within your circle. Sasa kwenye ulimwengu tunaoishi sasa hivi ni tatizo sana, kwa sababu huwa tunaamini kwenye kuwajua watu. Kwa mtu akiwa na followers 5,000 kwenye Instagram, kwenye Facebook, whatever, anaamini yeye ni popular. Na kuna tofauti kati ya kuwa popular na significant. Unaweza ukawa popular lakini you are not significant, right? So kwenye networking skill, what I'm emphasizing ni kwamba ni muhimu sana watu kukujua wewe kuliko wewe unavyowajua watu. Na nataka utofautishe vitu viwili. Ni muhimu sana watu kukujua wewe kuliko hata wewe unavyowajua watu, kwa sababu anayekupa value sio we yule ambaye wewe unamjua. Anayekupa value ni mtu ambaye anakujua wewe. Na kukujua haimaanishi jina au profile yako, inamaanisha anakujua kwa value unayoweza kudeliver au kuprovide. Maana yake ni kwamba kukiwa kuna tatizo au uhitaji, wanaposema tunamhitaji mtu fulani, ni watu wangapi wanaokujua wanaweza kukutaja wewe kama solution ya hicho kitu? Naamini mnanielewa vizuri. That is key, kwa sababu watu wengi wanajua watu wengi, lakini wao hawajulikani na watu wengi. Na wao wanawaambia watu mara nyingi sana kwamba it's not a big issue kwa mimi kwenye simu yangu kuwa na namba ya Rais Samia. It's not a big issue. Sio big issue niwe na namba sio waziri mkuu au nitafute namba ya Mohamed Dewji. It's not a big issue. The issue is Samia na namba yangu. The issue is huyo Mohamed Dewji ana namba yangu. Kwa hiyo usitutishie kwa kutuambia una watu 5,000 kwenye phone book yako. Sio size or number of the people you have. It's the value.
of the people who know you, especially in the area of which you have expertise. Kwa hiyo ili kujulikana kwenye hilo, maana yake ni kwamba lazima ujiposition strategically. Ndio yale mambo nimeyasema kule mwanzoni kwamba una showcase vipi value yako. Kwa hiyo cha kwanza ni networking skill. Na unapo network, una network kwenye level tatu. Lazima u network where you are going, u network where you are coming from, na u network where you are right now. Una network unakokwenda kwa sababu wao wana uwezo wa kukupull kule unakokwenda. Wana uwezo wa kukuambia walikosea wapi ili wewe usikosea. Wana uwezo wa kukuintroduce kwenye circles ambazo zingechukua miaka mingi wewe kuwa introduce. Ndio tunasema role ya mentors. Una network na watu wa level yako kwa sababu ndiko ambako kwa sasa hivi opportunities na taarifa unazozihitaji zinapita hapo. Una network na watu wa nyuma kwa sababu wao ndio wanaweza kukupush kwenda juu zaidi unakotaka kwenda. Because if you have got no one following you, it means you are not a leader. So your network has to be in three dimensions. Kwa hiyo learn about networking. Una network vipi? Kuna watu ambao wanakutanaga na watu ambao walikuwa wanawatafuta lakini hawajui cha kuambia. Unakuta akishakutana naye hana kitu kingine anachoweza kusema. Sasa, wewe nakuadmire wewe. Yaani nilikuwa natamani sana kukutana na kupenda. Yaani hivyo tu amemaliza. Kuna kitu kwenye business tunaitaga elevator pitch. Kwamba leo let's say kuna mtu unamuadmire sana, sijajua ni nani. Let's say umetoka hapo umeenda hotelini, ghafla huyo mtu unakutana naye kwenye lift, two of you. Lift inatoka floor ya tatu inashuka floor ya kwanza. Those two 1 minute mnashuka. Una package vipi message yako? Unamwambia nini? Au ndio utaishia tu kusifia afu opportunity is wasted? Kwa sababu yoyote ambaye unakutana naye, you have to leave a lasting impression ili akukumbuke, ili ajue kwamba ulishawahi kukutana na wewe. So networking skill. Number 2, presentation skill. Haina maana kujua kitu kama huwezi kukizungumza. Ndio maana wanaambia watu, huwa sipendi mtu anasemaga yani sijui nisemeje, yani jamani sijui niwaambiaje. Sharpen your presentation skill. Kwa sababu in the 61st second you are speaking to people, they establish whether to listen to you or not to listen to you. So you have to learn, how do you open up conversation? How do you attract attention of people? Hizo ni presentation skill. Kwa hiyo learn about communication. Ndio maana usishangae wakati tunasoma sekondari, vyuo, communication skill ilikuwa ni somo ambalo linafundishwa kwenye kozi zote, si ndio? Kwa sababu it's an important thing. Kwa hiyo na wewe pia learn about communication. And for your information, zile taaluma nilizozitaja mwanzoni, ukiacha wanasheria, the rest huwa wana shida ya communication, including accountants. Wanasemaga we speak in numbers, we speak in numbers. No, not every time we speak in number. Tunataka tujue, utueleze. So learn to communicate, learn to present. Wakati mwingine kuna watu ambao ni wazuri lakini hawawezi kupresent. Huwa wanashindwa mbele ya watu ambao they are average but they know how to present. Right? So third, negotiation skills. How you negotiate. Ulimwenguni you don't get what you deserve, you get what you negotiate. Watu hawakupi unachostahili, wanakupa kile ambacho una negotiate nacho. Na ili kunegotiate maana yake I need to know my value. So for you to be able to negotiate, know your value first. Once I know my value, that means I can be able to negotiate. Kunegotiate maana yake is where do I position myself on the table to get my stake. Kuna watu mko hapa, pengine hata amount of money you are being paid, not because you are not valuable, simply because you are not able to negotiate. Unakuja kugundua mwingine amenegotiate vizuri mpaka unachukia. Unasema I wish na mimi ningenegotiate kama yeye. So, na kinachowafanya watu wasinegotiate vizuri kwa sababu wanajidharau, hawajioni kama wao ni watu ambao wana thamani au watu ambao wana value katika wanachokifanya. So learn to negotiate. Negotiation is a technique. Negotiation is a skill. You can read books about it, you can watch video about it, but you need to learn. Na moja kitu ambacho nakionaga especially kwenye panel church ambazo nimefanikiwa kukaa, especially kwenye interview, job interview, one of the worst thing nimekiona kwa Watanzania wengi, they don't know how to negotiate. They don't know. Ataongea vizuri nini, ata present, ukifika, so how much do you want us to pay you? Chochote. Chochote. How? Au mtu anaanza kujionyesha huruma, unajua mimi nategemewa. So, hii si orphanage center. Negotiate the personal value.
So you need to, if you don't know how to negotiate, you always be undervalued. Na ngoja nikwambie kitu. Once people undervalue in the first instant, you are creating what we call precedence. Manake all over they will put that as your value. Kwa sababu tunasema when you allow people to undervalue you, you are actually telling them how to treat you next time. Are you getting it? So learn to negotiate as a skill. Number 4, learn sales skill. Kuna wakati ukisema hivyo wanasema, asa mimi siuzi chochote. No, you are selling your skill. Wewe ni mfanyabiashara ambaye umeuza ujuzi wako kwa kampuni au kwa taasisi unayofanyia kazi. Umeuza muda wako, umeuza skill yako na umeuza time yako. Hizo ni currency tatu ambazo umezitrade. So you have sold it. So learn sales skill. Kwa sababu kinachofetch higher price kwenye market not necessarily the best thing. Hapana, wakati mwingine it is what is sold strategically. Ni kile kinachouzwa vizuri ndio ambacho kinapata soko kubwa zaidi. So learn how to sell. Na sales is a skill. Kwa hiyo tafuta maarifa kuhusiana na skill ya sales. Na ya mwisho ni financial skill ambayo sitaigusia kwa sababu tayari imeshasemwa kwa wingi sana. The earlier you know about finance, the better it becomes for you. So learn about it and practice about it. So ukiweza kulearn hizo skill tano, naamini unaweza ukawa kwenye nafasi nzuri sana ya kujipackage for your success. Thank you so much and see you at the top.